Kupunguzwa wale kina Timbikosi na wengine wengi.
Nakuelewa unavyoongea.
Lakini Simba walikuwa wanapigwa kipindi hicho na usajili wao. Wao wanaenda kumchukua Sawadogo, amekaa nje msimu mzima hajacheza.
Kwa hiyo msimu huu wamefaulu na watachukua ubingwa.
Wanaenda kumchukua Junior Lukosa, amevaa tu jezi hajacheza. Peter Mdua ametokea airport akaondoka kala hela.
Sawa, baby, nakuelewa.
Perfect Chikwende, sikiliza bwana.
Nakuelewa.
Perfect Chikwende amekuja amecheza mechi ngapi akaondoka.
Kwa hiyo watachukua ubingwa? Watachukua ubingwa?
Point yangu mimi ni kwamba Simba msimu huu amefaulu kwenye usajili wao kwa sababu kila mchezaji aliyokuja anaonyesha uhai ndani ya kikosi. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Aliyofeli mpaka sasa hivi Simba ni nani? Mukwala alikuwa na kidogo anaanza kuonyesha, amerudi. Kawazima wote Yanga. Sasa Yanga pale Maseka wenu wawili.
Kwa hiyo Yanga wamefeli.
Hakuna na, no, hawajafeli. Wameshacheza mizunguko, wamecheza mizunguko 9.
Sasa nashindwa kuelewa unamtetea vipi mchezaji. Unasema Simba wamefaulu.
Yanga wamecheza mizunguko 9. Simba 10, si ndio?
Ndio.
Dese Mukwala ana assist 2, ana goli 2.
Ndio.
Washambuliaji wako ambao wengine pengine leo hii tungezungumza habari nyingine, Dube angekuwa na goli 4, goli 5, goli 6. Ana goli, ana assist.
Sasa mimi ndio maana nakwambia David, nyie mnachambua kwa miemko.
Kwa hiyo Simba amefaulu kwenye usajili.
Msimu jana kuna mchezaji alikuwa anaitwa Sixtus Sabilo.
Usiniambie miemko.
Alienda na kuwa na magoli kibao, lakini ligi ilivyoisha maji na mafuta vilijitenga. Mimi anachonikwaza, anatakiwa aelezee, achambue currently kwa kuangalia misingi ya football. Sio anachambua anajimaliza.
Misingi gani kaka?
Wewe kaka unajimaliza sana.
Jamani, mimi siongea vitu vizito hapa.
Kaka unajimaliza sana. Kwa sababu ndio maana nikikuuliza maswali pia unashindwa kuyajibu.
Swali gani?
Umeelezea Barcelona, umetoa mfano mpaka kwenye mechi ya juzi na Madrid.
Vijana.
Sasa hao hao vijana, kwa hiyo sasa hizi vijana wako wengi kuliko Yanga.
Kwa nini Yanga? Kwa nini
Kwa hiyo sasa hao vijana wataipa Simba ubingwa? Mimi nijibu swali langu. Wewe kwenye Simba na Yanga, nani unamweka karibu na ubingwa?
swala la ubingwa? Nakwambiaje, swala la ubingwa ni swala mtambuka sana. Kwa sababu ubingwa hauji tu kwa kuongea. Hapa kwenye mic.
Kwa pia hao vijana ambao ulikuwa unawasifia pia hawatoshi kuipa Simba.
Simba hii wasipochukua ubingwa is not big deal kuliko Yanga. Na ndio maana tukwambia Yanga kufungwa Yanga ndio story. Kufungwa Yanga ndio maana story imetokea kufungwa kwa Yanga.
Ndio story. Kwa hiyo unakiri kwamba Yanga
Yanga wameshatengeneza timu muda mrefu, wana kila kitu uwanjani. You understand? Simba wanatengeneza asilimia 80 hadi 90 wachezaji wao ni wapya.
Ndio.
Ukianza kwa guarantee Simba leo ubingwa utakuwa una feli kwa sababu Simba wanajenga timu. Ikitokea Simba mpata ubingwa, wala kwao itakuwa ni faida. Lakini leo ukianza kuwapa pressure Simba kwenda kutaka ubingwa, utakuwa unawaonea kwa sababu kocha mpya, kocha yenyewe amekuja kutengenezea ufalme wake kwa sababu hajawahi kuwa kocha mkuu kwenye ngazi ya klabu.
Gamondi alikuwa ni kocha mpya na akachukua ubingwa.
Lakini Gamondi amekuta timu imeshasukwa, wachezaji wa Yanga ambao pengine walikuwa tofauti pale. Hii Simba imekuja kusukwa na kocha mpya, wachezaji asilimia 80 wapya. Kwa hiyo elewa kwamba swala la ubingwa, ikitokea Simba amepata ubingwa, wao wenyewe watasema du, I say tumeupata.
Kwa hiyo wewe unakiri kwamba ubingwa bado tunao.
Lakini kupata ubingwa leo Yanga ubingwa wakikosa ni wao wameamua kukosa. Kwa sababu Yanga wana kila kitu mkononi.
Na hao wazee.
Yanga wana kila kitu mkononi kwa sasa. Ila bingwa utatokea mwishoni mwa msimu, utajua nani ni bingwa.
Na mimi ndo nawashangaa sana wachambuzi wengi. Mnaongea kitu fulani hata wewe pia ukiwepo umecharaza hapa mwanzo mwisho umesifia.
Wataje majina.
Swali dogo kama hilo utaenda utakata kona utarudi. Kama ushawasifia Simba na vijana wadogo 1 2 3 kuliko timu nyingine.
Nimeongea fact kwamba swala la ubingwa, nimesema swala la ubingwa hilo ni swala ambalo ni swala jingine.
Wapi basi na
Mimi sio sema haya bana.
Naelewa.
Anything can happen. Kwa sababu swala la ubingwa ni issue nyingine kabisa.
Naelewa.
Kuna mtu aliamini jana Man City angepasuka?
Hakuna.
Kuna mtu aliamini kwamba jana Madrid angepasuka magoli ya mpira ni kitu kingine mzee.
Kwa hiyo ngoja sasa. Kwa hiyo na sisi unatushauri usajili ujao tuende tukatafute vijana.
Sio kwa shauri. Yaani mkiendelea na wachezaji wenu wale mlionao sasa hivi. Hii Simba si mnaona inakuja mnaicheka. Mtapasuka nyinyi. Kaka, mtapasuka nyinyi.
Basi inshallah panapo majaliwa tutakutana.
Yaani unaleta watoto la miaka 33 wanatembea na magongo pale kaka.
Hasa hao wazee wa miaka 33 hao ndugu yangu David.
Alafu wanakataa eti kwamba hawajachochewa moto. Yao wachezaji wa Yanga walikuwa wanaomba, see, mechi imeisha hali tete.
Mimi ndugu wangu, wachambuzi ni watu wajanja wajanja. Hapa tunaweza tukabishana mpaka kesho, lakini ukiwa unaongea kwenye hizi mic mchambuzi usijimalize.
Mimi unifundishi kazi kaka.
Mchambuzi usijimalize kwa sababu unachoongea hapa ni tofauti.
This is my job. Mimi hapa ni kwenye field yangu.
Na kuacha kwenye vile, lakini mchambuzi usijimalize.
Niko kwenye field yangu tofauti. Mimi siongee kama shabiki.
Mchambuzi usijimalize.
Pale Simba inapofanya vizuri unasema ukwe. Yanga wanapofanya vizuri unasema ukwe. Wanapopuyanga unasema ukwe. Wamepuyanga uongo, Maseka wao wanafanya nini? Kwa hiyo ndio ukweli.
Kwa masteka wa Yanga wafanye kazi.
Sasa wewe Dube leo umemchukua huko kwa mbwembwe, hana hata goli, hana assist, ni nini?
Wachambuzi wa Tanzania mnachambua kwa matukio, hamchambui uhalisia.
Mimi nimemaliza bwana. Max Nzengeli mpia na mheshimu bora wake, ameshawafunga sana Simba, karibia apige hat-trick. Nakumbuka msimu uliopita kwa zile tano alipiga mbili, sio?
Ndio.
Inatokea tukio la penalty, yeye ndo amesababishiwa, anapewa Pacome Zouzoua, angepiga hat-trick ile pale, angeharibu ile shughuli ya Kibadeni Mputa, si ndio? Sasa inarudishwa ndani, Kevin Kijana anataka kutoa, anafunga, sio?
Ndio.
Lakini na matukio yote overall, ukiangalia performance ya mwamuzi utaona alicheza fiongo sana.
Ndio.
Yanga wali deserve penalty, Kennedy Musonda amekamatwa ndani ya penalty area hajatoa.
Ndio.
Kadi nyekundu alideserve yule Abdulrazak Hamza hajatoa.
Ndio.
Kwa Simba chungu nzima. Kwa hiyo dabi, achana na dabi, njoo general performance ya mechi zikiwa zinachezwa, mechi ambazo hazina pressure. Utaelewa kwamba sasa
Hapo nimekupata na mimi nakuuliza swali. Kwa hiyo kwa kuangalia general performance kwenye mizunguko ambayo Simba ameshacheza mpaka sasa hizi na Yanga ambayo tumecheza mpaka sasa hizi, wewe kama mchambuzi, ubingwa unaupeleka wapi? Ile mwisho wa siku, kwa sababu kwa sababu alivyokuwa anawaelezea Simba hapa ni quite difference na anavyoelezea Yanga.
sasa mimi sio shehe haya bana, mimi sio shehe haya. Mimi sio shehe haya bana, usiniulize mimi.
Anaelezea Yanga ni kama timu fulani ambayo imechoka.
Kevo.
Anaelezea Yanga ni kama timu fulani ambayo haina endurance ya vijana wadogo kama Simba ambao wako na.
Narudi kwangu.
Mimi nimemsikiliza hapa kuanzia mwanzo anavyo flow.
Vitu vizito huwa anaviongea.
Sasa atuambie, unajua hata wanaochambua kule Ulaya EPL wanakuambia kabisa hapa Man City anapewa possibility ngapi? Ndio namuomba mimi hizo possibility. Mwisho wa siku hii endurance isije kamchanganya ligi ikichanganya.
Sawa, weka mic hapa.
Hawa vijana wadogo ambao wanawaongelea walikuwepo Simba pia msimu jana, lakini hawa wazee wa Yanga walisababisha matokeo yakatokea.
Uliza swali bana.
Kwa hiyo ndugu yangu mchambuzi, mkiwa mnachambua msijimalize, mnajimaliza sana.
Naomba nikujibu swali. Naomba nikujibu swali. Si umeniuliza swali. Jamani, sema niuliza swali. Kwamba sijui Ndware sijui nini na nini na nini. Sijui unaelewa.
Ndio.
Kwani ile Simba ya misimu miwili hadi mitatu nyuma na hiyo Simba sasa hivi tofauti wake unaona uko wapi?
Utofauti wake sasa hizi tu amechangamka, lakini haina tofauti.
Sio kuchangamka. Nachomaanisha mimi ni kwamba duniani kote timu zinazofanya vizuri ni timu za vijana.
Ndio.
Unajua wewe umesoma wewe. Tena una shahada wewe.
Na kuelewa.
Ila unakuwa boya ukianza kuongea vitu hapa. Yaani mimi point yangu mimi ni moja.
Wewe uchambuzi wako mimi ndio unanishangaza.
Duniani kote timu zote zinazofanya vizuri zinakuwa na vijana wengi. Angalia Barcelona na mkanga pale Real Madrid.
Kwa Simba msimu huu atafanya vizuri kwa sababu ana vijana wengi.
Tulia basi, sijamaliza. Barcelona.
Lini amalize mpira aondoke. Yaani sisi si hatuendi kumchukua mchezaji wa kimataifa aje pale akue. Sisi tunaenda kuchukua mtu anajua mpira aje acheze mpira. Sisi chama tulimtaka kwa kipindi hichi. Hata kama amefeli msimu ujao anaondoka. Si hatujamchukua mtu aje akue. Eti mkamchukua mtu wa miaka 21 aje pale azoezoee baadaye wake. Ile swala Yanga si hatuna. Sisi tunachukua mtu tayari kesha machua aje acheze mpira. Wewe unakuja kuniambia eti kuhusu swala la striker, anaongea striker. Striker duniani hilo ni tatizo la kila sehemu. Toka wameondoka kina Mgalu pale wamekuja mastreka wao, hata sitaki hata kuwataja hapa. Wameondoka msimu uliopita wamefukuzwa mastreka si karibia 7. Wote mastreka wanahangaika pale, hata ukiangalia msimu huu. Anakuja kuongelea habari ya striker. Hapo umemuuliza anakuambia kweli kwenye ile misimu tulianza kufeli hela kulikuwa hamna. Mo hajawahi kuondoka toka kipindi hicho anachukua ubingwa. Tukiwaga tukiwaambia Mo hamna kitu anabisha. Sasa hivi hapa anakuambia hela kulikuwa hamna. Kuna msimu gani Mo kaondoka Simba?
Hatujauona.
Sasa anaposema hela imeanza kuumba, ina maana Mo kuna kipindi huwa anatoa hela mfukoni. Shehe, hichi nikwambie kitu kimoja. Mimi kama shabiki wa Yanga, kwanza mimi kwenye mpira, mimi kama shabiki nikiongea kishabiki, huwaga siamini kwenye matokeo matatu. Mimi kwenye Yanga kwenye ligi ya Tanzania huwaga naamini kwenye kushinda tu.
Na uliamini hivyo siku ya Jumamosi kuwa utashinda kabla ya dakika 90, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Na niliongea kuwa kwenye mechi za Yanga kuna timu ndogo zinalala mpaka ukacheka ukaona hisi kama nakutania. Niambie kuna timu yoyote duniani ishia kupewa red card dakika 22 alafu timu pinzani ikakaa nyuma inasubiri wanapoteza.